Can you take care of Senator Faki? Yes, Article 107.
Because he is becoming, yes.
Article 107 talks about how Parliament should be presided. And Mr. Speaker, since you are the deputy speaker and the speaker is not here, naturally, as per the Constitution, you are presiding over the House. And let me be on record. Under the Constitution, you don't lose your right as the elected senator of Meru because you are the deputy speaker to move either a statement, a motion, or a bill. In fact, what Senator Faki is subjecting to you is contravening Article 7 on discrimination on your person as a member of this, and as elected senator of Meru, Mr. Speaker. So you are properly presiding over the House. Let Senator Faki, he will be given a chance to contribute. Why is he worried if he has better ideas than all of us, Madam Speaker?
Mundigi, proceed and conclude your contribution.
Bwana Spika, yangu naomba tuweze kukaa pamoja kama seneti hii, kama vile tulipitisha sukari ikawa value addition, tukapitisha majani ikawa value addition, tukapitisha kahawa ikawa value addition. Saa hii hawa wakulima wote wanasherehekea kama Wakenya ambaye wanasherehekea mambo ya kilimo. Bwana Spika, ningeomba tu hii Senate vile ilifanya pia ipitishe mambo ya Muraa Muguka, ndio ile kaunti 15 ile ambaye wakati huu inasherehekea pesa kutoa kilimo ya Muraa stroke Muguka iweze kupata mazao yao, kwa sababu mambo ya shule, mambo ya kanisa, mambo ya manyumbani, kila kitu yote kilimo ya miraa stroke muguka inaendelea vizuri. Na pia Bwana Spika, kama hii mambo yote itaendelea, utakuta economy ya counties, utakuta economy ya Kenya, kama vile tumeona serikali ya Kenya ya William Ruto ikifanya mambo ya mazao ingine, hivyo hivyo tunamuomba hii bill tukipitisha pia aete apitishe, ndio kilimo ya Muraa Muguka iweze kuendelea njia ile inafaa. Bwana Spika, mambo ya Muraa stroke Muguka iende ikawa watu wengine wanaweza kupinga, lakini naomba pia serikali kutoa hii kadhini na kadhino. Hiyo kakitu ni kama vile unaweza kunywa majani nyingi ama unaweza kunywa kawa nyingi, inakusumbua akili, inakusumbua mwili. Kwa hivyo Bwana Spika, hii kitu ikipitishwa pia itafanywa research na serikali ya Kenya tuweze kuona kama inaweza kutoka dawa, kwa sababu unajua Muraa stroke Muguka inaweza kutoa dawa mzuri sana. Pia Bwana Spika, mambo ya wine ambayo inaweza kutoka pale, mambo ya Big G inaweza kutoka pale na vitu nyingi, na pia mambo ya majani ambaye inaweza kutengeneza ndio watu wakae vizuri. Na ninaomba Bwana Spika, mambo mengi hiyo ikifanyika kama itapita, utakuta nchi yetu ya Kenya ile kaunti zote inalima hiyo mazao itafaidika na njia ile inafaa. Kwa hivyo Bwana Spika, watu wengi wanapinga, watu wengine wanapinga, lakini ni kama ukienda kule Mombasa, hatujawahi kusema samaki ni mbaya. Tukienda kona zingine hatujaweza kusema majani mbaya. Kwa hiyo Bwana Spika, mimi nikiwa senator wa Embu County, naomba hizi county zote zinalima hii mazao, kaunti 15 itasherehekea na njia inafaa, na pia umasikini itakuwa imeondoka katika nyumbani mwao. Kwa hiyo Bwana Spika, mimi nikiwa senator wa Embu County naunga mkono. Nikimalizia, naomba tukipitisha, mbora tu serikali kuu iweze kushimba dams na mboho na kila kona zote, ndio tuweze kupata maji ya kunyunyizia ile mmea, na pia serikali itafute pia soko huko nchi ya ng'ambo iwe value addition. Kwa hiyo Bwana Spika, mimi nikiwa senator wa Embu County, Daktari Mundigi naunga mkono. Asante Bwana Spika.
Sasa tusikie alionayo Senator wa Mombasa, Senator Mwinyi Haji Faki.
Asante Mheshimiwa Spika, kwanza ni kusema kwamba mswada huu umekaa kwa muda mrefu na ni wazi kwamba ipo haja ya kumaliza mswada huu. Mheshimiwa Spika, zao la miraa na mgokaa ni katika yale mazao ambayo yana ile kemikali ambayo inaitwa cathinone na cathine, ambazo kemikali hizi kulingana na Umoja wa Mataifa kuhusiana na masuala ya madawa zimewekwa katika ibara ya kwanza, yani Schedule 1 katika sheria ya Umoja wa Mataifa inahusiana na masuala ya madawa ya kulevya, na katika nchi yetu ya Kenya imewekwa katika class C ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo hizi kemikali mbili ambazo ziko katika mmea wa miraa na mmea wa muguka ni kemikali ambazo zimepigwa marufuku kimataifa kwa sababu zina madhara kwa wale watumizi wa madawa haya wa vitu hivyo. Kwa hivyo hii cathine na cathinone ni sawa na ile ambayo iko katika zao la bangi, cannabis sativa. Bangi pia ina kemikali hizi. Kwa hivyo iwapo tutakuwa tunafungulia miraa na muguka ama kuondoa kemikali hizi mbili katika mambo ya madawa, ina maana kwamba bangi pia itakuwa imeingia katika uhalali. Tunaweza kuvuta bangi kwa sababu bangi pia ni mmea. Tukiangalia sehemu fulani za Mount Kenya, bangi inakuzwa kwa wingi, lakini msituni, kwa sababu ni zao ambalo limepigwa marufuku. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni masikitiko kwamba NACADA pamoja na polisi hawajaweza kuanza kushika watu kwa kukiuka sheria inayohusiana na madawa ya kulevya, ina hususan zao la miraa na zao la muguka. Mheshimiwa Spika, iwapo tutafungulia cathinone na cathine, kuna zile synthetic ambazo ni za kutengenezwa katika maabara na nyinginezo ambazo pia zina kemikali kama hizi zitaweza pia kuruhusiwa kuingia katika nchi yetu. Hivyo basi itakuwa ni madawa ya kulevya ambayo yanatumiwa kwa urahisi na yatapatikana kiurahisi ili kuweza kudhuru afya za jamii zetu. Mheshimiwa Spika, katika soko la kimataifa miraa mara nyingi inakwenda sehemu za Yemen na sehemu nyingine chache, lakini sehemu nyingi hata hapa Tanzania, Mheshimiwa Spika, miraa imepigwa marufuku. Ukishikwa na miraa Tanzania ni kama ambaye umeshikwa na madawa makubwa ya kulevya kama hapa tunaotumia zile cocaine na nyinginezo, na unaweza kufungwa maisha katika nchi ya Tanzania. Ukienda Uganda pia, Mheshimiwa Spika, miraa imepigwa marufuku. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sio Kenya peke yake, ni Kenya peke yake ambayo inaruhusu ukuzaji na uuzaji wa miraa, lakini kimataifa sehemu nyingi miraa imepigwa marufuku, na ukifika sehemu nyingine, Mheshimiwa Spika, waweza kuhukumiwa kifo kwa sababu ya zao hili ambalo utakuwa umelibeba. Mheshimiwa Spika, zao hili likiruhusiwa kama linavyoruhusiwa sasa, ni kwamba tunaingiliana na ile hali ya afya ya akili kwa watu wengi. Katika hii kemikali ya cathinone na cathinone kuna ile inaitwa dopamine, ambayo dopamine ikichanganyika na serotonin, hizo zote ni kemikali ambazo ziko katika mwili wa binadamu na zinapatikana katika cathinone na cathinone, zikichanganyika, Mheshimiwa Spika, zinaleta madhara ya akili, madhara ya akili, kwa sababu cathinone inaongeza uzalishaji wa serotonin katika mwili, na dopamine pia, Mheshimiwa Spika, inatokamana na hii hii cathinone, ambayo hizo mbili zikishikana, Mheshimiwa Spika, maradhi ya akili yanakuja moja kwa moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, iwapo tutakubali mswada huu ni kuwa tunahalalisha ulanguzi pia na vile vile matumizi ya madawa ya kulevya ambayo yatakuwa na athari kubwa kwa jamii zetu na nchi zetu. Mheshimiwa Spika, kwa mji wa Mombasa, kwa kaunti ya Mombasa, kwa siku, Mheshimiwa Spika, watu wanatumia shilingi milioni 75.6 kwa matumizi ya miraa na muguka. Pesa hizi, Mheshimiwa Spika, zinakuwa kwa mwaka mzima ni karibu bilioni 7. Na ukiangalia, Mheshimiwa Spika, wale wanaotumia madawa haya sio watu ambao ni matajiri ama ni watu wenye kujiweza, la, ni watu ambao wengi, Mheshimiwa Spika, ni walala hoi, na hii imesababisha kusambaratika kwa jamii. Wengi nyumba zao zimevunjika, watu wameweza kupata talaka, kupeana talaka na kukimbia.
Ukosefu wa kazi, Mheshimiwa Spika, ukosefu wa usalama na kusambaratika kwa jamii katika maeneo hayo. Ukiangalia, Mheshimiwa Spika, sehemu za Lamu, miraa inalakiwa kwa shangwe. Ile boti ya miraa ikifika, Mheshimiwa Spika, asubuhi inalakiwa kwa shangwe kwa sababu wananchi wameweza kuipata ile katika damu yao, na kwamba sasa akiikosa inaleta shida. Mheshimiwa Spika, tukiangalia mbali na hiyo milioni 75 ambazo zinatumika kununua miraa na muguka kila siku, kuna zile gharama nyingine ambazo hazikadiriki. Kwa mfano afya. Afya inaathirika, Mheshimiwa Spika, kwa sababu wengi wanaotumia miraa wanapata shida kustarehe na wake zao ama wale wapenzi wao. Vile vile afya yao, Mheshimiwa Spika, inazoroteka kwa sababu wanapunguziwa kasi. Miraa inapunguza kasi ya mwanamume, inakuwa ni rahisi labda kumaliza, Mheshimiwa Spika. Na vile vile pia hali ya shahawa ya mtu ambaye anakula miraa, Mheshimiwa Spika, huwa inaharibika. Kwa hivyo hizi zote ni athari ambazo zinapatikana na matumizi ya miraa, Mheshimiwa Spika. Vile vile, Mheshimiwa Spika, mbali na masuala haya ya afya, kuna masuala ya ukosefu wa kazi kwa wale ambao wanatumia bidhaa hizi.